Moja kwa moja kutoka kwa studio za TanAfrica TV, leo hii tumeangazia katika jiji la Mbeya ambapo TanAfrica tulipata taarifa kutokea kule Mbeya na tukaamua kuzifuatilia taarifa hizi. Ni kuhusu mmoja kati ya wasanii ambapo hivi karibuni alitoa wimbo wake unaojulikana kama Wanatuona Nyani. Hivi tunavyozungumza msanii huyu ameshachukuliwa na polisi na tayari amewekwa ndani, lakini pia amenyimwa dhamana. Sababu ya kuwekwa ndani basi TanAfrica bado hatujang'amua, lakini kwenye line tunaye mtu wake wa karibu. Hebu tumsikilize. Karibu.
Habari ya uzima. Kama nilivyokutumia maelezo kwenye Messenger ya kwamba huyo dada anaitwa Sifa Bujune, Sifa Bujune, na amekamatwa tarehe 13 siku ya Alhamisi. Tarehe 13 siku ya Alhamisi akiwa yuko Mbeya walipokuwa wameitwa na RCO kuhojiwa, na baada ya mahojiano ndipo akachukuliwa na kuwekwa ndani, na kisa kama nilivyoeleza kwamba sababu ya kuimba wimbo wa kwamba wanatuona nyani tu, wimbo ambao ni wa kiwanaharakati, wimbo ambao unaonyesha maumivu aliyokuwa nayo moyoni. Maumivu aliyokuwa nayo moyoni. Lakini katika ule wimbo aligusia masuala ya Ngorongoro, ya kwamba kwa nini Ngorongoro wanateswa, kwa nini Ngorongoro wanafanyiwa unyama, kwani Ngorongoro sio raia wa Tanzania. Lakini jambo la pili aliloimba alikuwa amezungumza kwa habari ya watu wa Bagamoyo, ya kwamba kwani Bagamoyo kuna shida gani? Kwa nini kilio chao hakisikilizwi? Jambo la tatu aliyoimba ni kwa sababu ya kwa nini Mbarikiwa Mwakipesile, yaani mchungaji, kauliwa mwanae na mkurugenzi wa usalama wa taifa, lakini baada ya kuuliwa amejaribu kupiga kelele, badala ya kusaidiwa kafunguliwa kesi yeye. Kwa ule wimbo ulilenga hayo mambo. Baada ya kuimba hujakaa muda mrefu ndio kachukuliwa hatua na kubambikizwa au kupewa kesi ya uchochezi na ameweka mahabusu sasa au lock up. Leo ni siku ya pili, kwa maana ya kwamba Jumatano jioni ndo amewekwa lock up ya tarehe 13, Alhamisi tarehe 14 ameshinda humo, na leo Ijumaa bado yuko humo, na mzamana walikataa kwa sababu zao wenyewe. Kwa hiyo hayo ndio mambo jinsi yalivyo na hali ndiyo tuliyokuwa nayo sasa. Na wakati huo jana jioni kuna kijana mwingine aliyerekodi ule wimbo anaitwa Mtumishi Hezekia, yeye ni producer. Producer aliyorekodi ule wimbo naye askari wakaja wakamchukua, kwa hiyo naye amelala ndani, hata sana anayezungumza naye yuko ndani. Sasa utajaribu kuona hayo mambo ni maajabu, hatujawahi kuyaona. Kama mtu anayerekodi wimbo producer, na yeye anakuja anakamatwa anawekwa ndani. Kwa hiyo hivyo ndio hali jinsi ilivyo. Huyo kijana pia anaitwa Hezekia, nafikiri picha zake nitakutumia hapa. Kwa ndivyo ilivyo. Na huyo dada anaitwa Sifa Bujune. Ameimba wimbo wa kiwanaharakati, wimbo wa utu tu, wimbo wa kutetea haki, kutetea utu, jambo ambalo lilikuwa ikiwezekana mamlaka au serikali kujibu tu zile hoja. Kwa nini Ngorongoro? Kwa nini Bagamoyo? Kwa nini mchungaji Mbarikiwa? Kwamba kwa nini mkurugenzi wa usalama wa taifa auwe mtoto wa mtu, na kama ameua ama hajaua? Maanake ni jibu la serikali kutoa majibu ya kwamba hapana, hapana, kwamba sisi hatujaua au sasa mnamsaidieje huyu mtu anayelalamika? Badala yake anafunguliwa kesi. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo jinsi yalivyo. Na Rais Samia anaona, wabunge wanaona, mawaziri wanaona, Tulia ambaye ndo mbunge wa Mbeya naye anaona, lakini hakuna action yoyote inayofanyiwa. Na mwisho wa siku mtu lazima aendelee kuzungumza, kupiga kelele. Yeah.
Na ndugu zangu, ni kama ambavyo mmeweza kusikia mwakilishi huyu wa msanii ambaye mpaka sasa hivi bado yuko ndani na kwa bahati mbaya bado hajapatiwa dhamana, kwa maana waliomweka ndani wamekataa asipewe dhamana. Swali ambalo TanAfrica tunauliza ni kutokana na hali hii ya watu kunyimwa dhamana, angali makosa walioyatenda ni makosa ambayo kwa 100% yanayo dhamana. Na ukiachilia mbali yeye, yuko huyo producer wake naye ambaye naye pia amekamatwa. Kwa hiyo na mtakumbuka siku chache zilizopita Nay wa Mitego naye alipitia kwenye kadhia ya namna hii, lakini baadaye watu wake waliweza kumpambania na hatimaye kupatiwa dhamana. Naamini Watanzania wanasikia na wanayo fursa ya kuweza kujitokeza ili kuweza kumsaidia dada huyu pamoja na huyu producer ili na wao waweze kurudi katika maisha yao ya uraiani. Kutokea hapa TanAfrica TV sina la ziada. Mimi ni Simon Mzwanda nikikungurumishia matangazo haya moja kwa moja kutokea jijini London nchini Uingereza. Tukutane tena wakati mwingine. Asanteni.
Sasa nimejua kumbe ilionekane ni mtu lazima uwakalie watu na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani.
Bandari hatarini, wananchi tukilia tusikilizwe. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani. Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani.